Ametoka mwenzangu Sofia Mlawa katika zile za ndani na tunaelekea kimataifa. Ligi kuu ya nchini Uingereza, Josephat, imeweza kuchezwa game tofauti tofauti weekend hii na viwanja tofauti tofauti, mambo ni ya moto kweli kweli, na uhakika ulikuwa live kabisa katika game zilizokuwa zinaendelea za ligi kuu ya Uingereza.
Yes. Yeah. Yeah, kabisa.
Karibu sana mtazamaji wa ITV, hii ni Weekend Spotlight. Mimi ni Ombeni Kifumu na sasa tunaenda kimataifa zaidi. Ligi kuu ya Uingereza imeendelea, zimepigwa game tofauti tofauti Jumamosi na Jumapili.
Yes. Yeah.
Ilikuwa weekend fulani ya moto sana kutokana na game tofauti tofauti zilizochezwa katika ligi kuu ya Uingereza.
Kabisa kabisa. Yes.
Tunaanzia big match Liverpool dhidi ya Manchester City.
Yes.
Ilikuwa ni game nzuri na matokeo yameenda, wametoshana nguvu kwa goli 1-1. Labda tuanze kwa umeutazamaje mchezo wa Liverpool dhidi ya Manchester City?
Ni mchezo ambao ulikuwa ni mzuri kwa kweli, tumeshuhudia mpira mkubwa sana umechezwa. Timu zote mbili zilikuwa zikishambuliana kwa zamu na at the end of the game wakapata sare. So yeah, ni mchezo mzuri kwa kweli.
Tumeona Jurgen Klopp akikutana na Pep Guardiola huwa kama wanatoshana ufundi au nguvu, kutokana na kwamba hata ukiangalia squad ya game zao wakiwa wanacheza mara nyingi ni kama huwa wanapishana.
Pep Guardiola, yes. Yeah.
Akishinda Man City anakuja anashinda Liverpool, akishinda Liverpool anakuja kushinda Man City.
Anashinda Liverpool, yes. Anashinda Man City. Yeah.
Ningependa kujua unazitazamaje mbinu za makocha wote hawa wawili kutokana na kipindi ambacho huwa wanakutana.
Jurgen Klopp pamoja na Pep Guardiola kwanza ni makocha wa daraja la juu sana. Ni makocha wazuri na ni makocha bora tuseme duniani kwa sababu wameshatuprove na wameshafanya vitu vingi tumeviona. Lakini ni makocha ambao tuseme wana historia na wanajua wanatoka huko Bundesliga kule Ujerumani. Tunakumbuka Klopp alikuwa na Dortmund, Guardiola alikuwa na Bayern. Walikuwa pia wana ushindani mzuri sana kule. Sasa ushindani huu umehamia kwenye EPL. Tunashuhudia wakikutana inakuwa ni mojawapo kati ya game nzuri sana. Imekuwa ni kawaida kwamba Liverpool akishinda kwake, basi City pia anashinda kwake. Imetokea mara chache sana ambapo maybe mmoja ameshinda away. Yeah, so ukitazama pia ubora wa vikosi vyao, tulishuhudia game nzuri kwa kweli, lakini Liverpool ameonekana kuwa na mapungufu kwenye eneo la kiungo wa kuzuia. Nahisi bado hawajapata tiba sahihi ya Fabinho toka Fabinho aondoke kwenda kule Saudi Arabia. Bado hawajapata mchezaji wa daraja lake mwenye uwezo wa kuoperate katika ile nafasi vizuri. Ukiangalia wamemsajili Wataru Endo, lakini ni bado kama kocha anaamini hawezi kupata kile ambacho alikuwa anakipata kutoka kwa Fabinho. Na ndio maana katika game ile Liverpool defense yao ilikuwa ikifikiwa sana mara kwa mara. Yeah, so nahisi tatizo la Liverpool bado lipo kwenye kiungo wa kuzuia, bado hawajafanikiwa kumpata kiungo mzuri wa kuzuia.
Erling Haaland dakika 27 anaweka chuma kimiani pale dakika 27 na akashangilia sana, na ni mchezaji ambaye amekuwa na mfululizo wa kufunga kila game na amewafunga Liverpool kwa mara ya kwanza, lakini ukiangalia game za nyuma alitoka kumfunga Manchester United pia na ni timu kubwa.
Yes. Na alishangilia sana. Yes. Yeah. Kwa mara ya kwanza. Yes. Yes. Yeah.
Tuseme kwamba Haaland ameshindikana au tunasemaje?
Erling Haaland EPL pale amekuwa na mwendelezo mzuri sana wa kufunga. Ukiangalia kwenye game 13 mpaka sasa amefunga magoli 14 na ndo top scorer anaongoza akifuatiwa na kina Mo Salah na kina Son wako nyuma yake. So amekuwa na mwendelezo mzuri sana wa kufunga na hii ni kutokana na nafasi ambazo anatengenezewa pale Manchester City. Yeah, kwa mwendelezo huu atafunga sana na amekuwa ndo mchezaji wa kwanza nahisi kwenye Premier League kufunga magoli mengi kwenye mechi 50 za mwanzo akiwa na magoli 48. So ana mwendelezo mzuri sana wa kufunga na atafunga sana. Lakini mashabiki wa Arsenal wanakuambia kiboko ya Haaland ni Saliba peke yake.
Saliba, beki kisiki wa Arsenal.
Kwamba amekuwa akikutana na Willy Saliba alikuwa anamficha sana Haaland. Haaland amekuwa hafurukuti mbele ya Saliba. So Saliba ndo tiba sahihi ya Haaland pale EPL.
Josephat, umezungumzia kiungo cha Liverpool ukasema kuanzia Fabinho ameondoka, inaonekana bado mbadala wake hajapatikana, lakini turudi kwa Manchester City, tunaona Kevin De Bruyne yuko nje kwa muda mrefu sasa, yuko injury.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Lakini jana tumeona wachezaji wengi wana perform, tukimzungumzia Bernardo Silva ni mtu ambaye ameonyesha kiwango kikubwa sana.
Yes.
Nilitaka nifahamu kwamba kutokana na De Bruyne kuwa nje kwa sababu ni kiungo anayetegemewa, lakini tunaona kiungo wa Man City bado anafanya vizuri.
Yeah. Yes.
Ukiangalia games zilizopita za Manchester City amefanya vizuri na japokuwa Pep Guardiola amekuwa akipoteza pointi.
Yeah.
Ningetaka tuzungumzie hapa kwenye kiungo cha Manchester City.
Yes. Manchester City kwanza wachezaji wao yani hawapishani sana kwa ubora, kwamba ukimkosa fulani basi inakuwa ni matatizo. Wamekuwa na wachezaji ambao karibia katika kila position wamekuwa na performance ambayo inaelekeana, na ndio maana hata baada ya kumkosa Kevin De Bruyne wamekuwa hawatetereki katika eneo lao la kiungo. Ukiangalia Bernardo Silva, bwana mdogo Phil Foden, Julian Alvarez wamekuwa na performance nzuri sana. Na current kama ukiangalia Pep Guardiola ameamua kama kuwatumia namba 10 wawili, Bernardo Silva pamoja na Julian Alvarez ambao wanacheza nyuma ya Erling Haaland ili kumsaidia kuweza kutengeneza nafasi na kuscore zaidi. So nahisi Man City kumkosa KDB haiwezi kuwazuia kupata matokeo kwenye mchezo wote.
Okay, hiyo ni game ya Manchester City dhidi ya Liverpool ambapo walitoshana nguvu kwa goli 1-1. Lakini kama nilivyokuambia kwamba weekend hii kumekuwa na game tofauti tofauti nyingi sana. Josephat, tuitazame game ya Chelsea dhidi ya Newcastle.
Yes.
Tumeona ni mchezo mzuri, lakini Chelsea anaanguka kwa goli 4-1 pale nyumbani kwa Newcastle.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Tumeona kuna vijana wengi ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi kwa timu ya Newcastle United.
Yes.
Lakini kwa Chelsea pia ukiwaangalia kwa sasa wametoka kumfunga Tottenham goli 4-1.
Yeah. Yes.
Alafu wametoka kupata draw ya 4-4 na Manchester City.
Kudraw na Man City, yes.
Lakini jana wamekufa 4-1 pale nyumbani kwa Newcastle. Nini taswira yako hasa kwa timu ya Chelsea?
Chelsea ni kama sometimes unaweza usiwaelewe kwa sababu kwenye big matches wamekuwa na performance kubwa sana. Unaweza ukashangaa kwamba huyu Chelsea aliyefungwa na Brentford aliweza kumsimamisha Liverpool, aliweza kumsimamisha Arsenal na kumsimamisha Manchester City na Spurs pia.
Yeah.
So nahisi bado wapo kwenye process ya kujitafuta. Tumeona wameanza kucheza vizuri in short, ukiangalia squad yao pia ina vijana wengi wenye uwezo mkubwa. Lakini kwenye mechi ya juzi dhidi ya Spurs, no, dhidi ya Newcastle,
Dhidi ya Manchester City.
nahisi walizidiwa ubora na individual mistakes pia zilipelekea kupoteza ile game.
Unaongelea game iliyopita ya Newcastle dhidi ya Chelsea, okay?
Yes. Kwa mfano ukiangalia Newcastle kwenye eneo lao la kiungo mpaka eneo la ushambuliaji la juu, wana vijana wengi ambao ni wana uwezo mkubwa
Yeah.
na ni wabunifu pia. Ukiangalia kwenye midfield kuna Lewis Miley, una Anthony Gordon, una Bruno Guimaraes.
Yeah. Gordon. Yeah.
Ni vijana ambao wana uwezo mkubwa sana. So na eneo lao la ushambuliaji pia Alexander Isak, Joelinton na Almiron. So ni Newcastle ambao ni ya moto. Japokuwa walivyoanza season walikuwa kama walianza down, lakini kadri siku zinavyoenda wanazidi kufanya vizuri na ndo walifanikiwa kuwa win Chelsea kwenye eneo la midfield, kwa sababu ukiangalia Chelsea alianza na Enzo Fernandez, Ugochukwu pamoja na Conor Gallagher, lakini ubora wa viungo wa Newcastle uliwaficha kabisa kina Enzo, kina Gallagher na wenzie na kina Cole Palmer pia kina Sterling, kina nani Jackson walikuwa hawapati nafasi clear ambazo maybe zimetengenezwa waweze kuscore, lakini pia makosa ya Thiago Silva yakawagharimu kuweza kufungwa na kupoteza kwa idadi kubwa ya magoli.
Yeah. Yeah.
Lakini naona Chelsea bado ni timu nzuri, wana performance nzuri, tuzidi kuwapatia muda watafanya vizuri zaidi.
Okay. Umezungumzia makosa ya Thiago Silva, lakini kama una kumbukumbu vizuri, beki wa Chelsea Reece James alipata kadi nyekundu.
Yes. Red card, yeah.
I think kwenye dakika ya 70 na hivi.
Yes.
Na unaizungumzaje ile kadi nyekundu, ilikuwa sahihi kutoka kwa Reece James?
Yeah, ilikuwa ni sahihi kwa sababu nahisi alikuwa ni kama mtu wa mwisho. Amepigiwa pasi, ameshindwa kureceive, amechukua mpira and then ameenda amemvuta bwana mdogo. In short, ilikuwa sahihi kwa sababu hata kama isingekuwa sahihi kuna VAR kule maybe wangeweza kuangalia nini, lakini nahisi ilikuwa sahihi. Lakini pia kumkosa Reece James nahisi sio tatizo kubwa sana.
Goli zilikuwa 3-1 tayari. Zilikuwa zishafungwa goli 3. Maana Reece James baada ya kupewa red card, goli liliongezeka ni moja tu na game ikaisha 4-1.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo inaonyesha mizani ilikuwa imeshaelemea tayari.
Yes. Lakini kumkosa Reece James sidhani kama inaweza kuwa ni tatizo kubwa kwa sababu kuna Malo Gusto. Nahisi kwenye game ya Spurs kama sikosei alipewa kadi nyekundu pia naye. Lakini nahisi atakuwa amerejea. So ni mchezaji pia ambaye anaweza kuoperate vizuri. Tumeangalia game ya Arsenal. Alicheza Malo Gusto, Levi Colwill, Thiago Silva pamoja na Marc Cucurella kwenye eneo la uzuiaji, lakini Malo Gusto alionekana kuoperate vizuri. So nahisi kumkosa Reece James pia kwenye hizo game mbili haiwezi kuwa shida kwa Chelsea. Kuna Malo Gusto pia atafanya vizuri.
Okay, game zimechezwa nyingi sana Josephat, lakini tugeukie kidogo kwa dakika chache mchezo kati ya Arsenal dhidi ya Brentford.
Brentford, yes.
Kwanza Arsenal wameenda pale juu kwenye msimamo wa ligi. Wanasema juu kuna baridi.
Yeah, Tembo mtini.
Wanahitaji makoti na vitu vingine kama hivyo.
Yes.
Arsenal ametoka ana draw nyingi hapa nyuma.
Yeah.
Lakini jana amecheza mchezo ulikuwa mzuri na ulikuwa mgumu.
Yes.
Dakika 89 Kai Havertz ambaye watu walikuwa wanasema ni mchezaji ambaye hawakutegemea kama atakuwa katika kiwango kile. Jana ananyanyua Arsenal kwenda pale juu kwenye msimamo wa ligi.
Yes. Kileleni. Yeah, ni nafasi ambayo imekuja kama ni bahati kwa Arsenal kwa sababu ukiangalia baada ya game ya City na Liverpool ambao walikuwa wako juu ya Arsenal kuweza kumalizika kwa sare, ikawa ni chance sasa ya Arsenal kuweza kushinda aongoze ligi.
Yeah.
Na ndio kitu ambacho kimetokea, ameshinda, amekaa pale kileleni. So japokuwa pia upinzani ni mkubwa kutoka kwa Manchester City na Liverpool, sababu point moja is nothing, unaweza ukashushwa muda wote. Lakini kwa ubora ambao wako nao Arsenal, nahisi wata maintain ile nafasi kama waliofanikiwa ku maintain msimu uliopita. Walimpatia kazi ngumu sana Manchester City kuweza kutoa ule ubingwa dakika za mwishoni kabisa. Wameongoza ligi kwa takriban siku sijui ngapi, lakini at the end of the day wakapoteza ubingwa. So nahisi bado Arsenal wana kikosi kizuri. Yeah, na kwenye title race unaweza wana nafasi kubwa sana wao Manchester City pamoja na Liverpool.
Kaweka. Ila kwenye swala la titles Josephat, I think sidhani kama ni muda sahihi sana kuzungumza kwa sababu
Yeah. Kwa nini?
ukiangalia msimamo wa ligi kuu England, sasa hivi Arsenal ana pointi 30, lakini anayemfuata ana pointi 29 Manchester City, alafu Liverpool ana 28, alafu Aston Villa ana 28, Tottenham ana 26, Manchester United ana 24.
Yes. 30, yes. Manchester City na pointi 29, pointi 28, yes. Yes.
Kwa hiyo tunaona wanapishana kwa takriban pointi 1 2.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado hatujajua kwamba fulani ndo anaweza akaja kuchukua ubingwa kwa sababu timu nyingi zinapambana na zinahakikisha zinakuwa vizuri.
Yes.
Ukimwangalia mtu kama Aston Villa yuko nafasi ya 4.
Zopita. Kuna kipindi mpaka aliwahi kuongoza ligi. Watu wakasema kwamba huyu Spurs wa msimu huu mchukulieni poa, lakini mnaweza mkashangaa akatoa ubingwa. So yes, ni bado mapema sana kuwaweka kwenye title race, lakini kiuhalisia nahisi Arsenal, Liverpool pamoja na Manchester City wana nafasi kubwa sana ya kutoa ubingwa.
Umezungumzia Spurs, kipindi cha nyuma hicho. Jana tunaona Spurs amekufa 2-1 kwa Aston Villa.
2-1. Yes.
Lakini tukimzungumzia kocha huyu mpya wa Spurs, ni kocha ambaye anaonekana ana mfumo ule wa kushambulia kwa kasi.
Wa kushambulia sana.
Sasa nadhani utuambie kwamba kutokana na mfumo anaotumia, na jana amekutana na vijana wadogo kina Watkins wakafanya jambo na mambo yakaenda tofauti.
Aston Villa. Yes.
Unahisi labda mfumo huo anaotumia kocha unaweza ukawa tatizo kwa Tottenham hasa kwa hizi game walizopoteza?
Sidhani kama ni tatizo kwa sababu Ange ni miongoni mwa makocha ambao Yani wana falsafa za kushambulia sana. Anapenda sana kushambulia, hata kama ana idadi ndogo ya wachezaji bado atashambulia. Kama unakumbuka game dhidi ya Chelsea, alipata red cards mbili, lakini bado alionekana kufunguka zaidi, anashambulia. So ni mwalimu ambaye hana ile nature maybe nime drop au nimepoteza labda na red card au na nini, nijilinde. Haamini katika hiyo kitu. Yeye anaamini kwenye kushambulia na mfumo wake umemlipa tuseme kwenye zile game za mwanzo ulifanikiwa kumlipa akakaa mpaka kileleni. So nahisi ni kipindi ambacho wanapitia kwa sababu huwezi kufanya vizuri siku zote, na ilienda mbali sana mpaka kuna baadhi ya mashabiki wa Chelsea, mashabiki wa Liverpool, mashabiki wa Arsenal wakawa wanasema kwamba haya maisha ambayo Spurs anaishi sasa hivi sio maisha yake halisi.
Yeah.
Sasa sijui walimaanisha kwamba maisha yake halisi ndo haya hayo mkuta kupoteza takriban game kama nne zilizopita, nahisi amepata matokeo kwenye game chache.
Yeah.
Alipoteza dhidi ya Chelsea, amepoteza pia juzi dhidi ya Aston Villa.
Tottenham.
So lakini wana performance nzuri of course, wanacheza vizuri sana. So nahisi pia unaweza ukaweka kwenye race ya top 4, lakini sio, yes,
Tottenham kwenye race ya top 4 sasa hivi.
yeah, lakini sio kwenye ubingwa. Kwenye ubingwa simuoni Spurs.
Kwenye top 4 lakini unamuona, lakini kwenye ubingwa humuoni.
Kwenye top 4 namuona, lakini kwenye ubingwa,
Yuko nafasi ya 5 lakini ana pointi 26.
yeah, kuna United hapo nyuma na pointi 24, na kama unavyoona Man U ni kama gari limewaka baada ya kushinda goli tatu jana.
24. Newcastle.
Mashabiki wa Manchester United sasa hivi ni furaha kila kona.
Tugeukie hapo Josephat, katika game ya Manchester United dhidi ya Everton.
Yes,
Tunaona Manchester United wanaibuka na ushindi mnene wa goli 3-0.
3-0.
Wenyewe wanaliita pira objective, wanasema hivyo mashabiki wa Manchester United. Kwa sababu unaambiwa Manchester United ikishinda dunia nzima inafurahi.
Inafuraha, yes.
Mashabiki wa Manchester United wamekuwa wako so emotional timu yao ikishinda.
Yeah.
Kutokana na kwamba sasa hivi wanasema game zote Manchester United anazocheza yeye kwa ni finali kutokana
Yes, ni ngumu sana.
na situation yao ilivyo. Uliutazama mchezo kwa umakini sana. Natamani kupata general takwimu yako kuhusiana na mchezo wa Manchester United dhidi ya Everton ambapo wanashinda goli 3-0 pale wakiwa ugenini.
Ni mchezo ambao Manchester United walifanikiwa kuzuia tuseme kwa kiasi kikubwa. Ni miongoni mwa mechi chache ambazo wamefanikiwa kupata clean sheet. Ukiangalia mchezo wa jana kwenye eneo la kiungo, huyu bwana mdogo Kobbie Mainoo,
Kobbie Mainoo ametambulishwa mchezoni.
yes, alifanya kazi kubwa sana na kijana huyu nilianza kumuona toka pre-season.
Yeah. Yeah.
Kuna game tulicheza na Arsenal, alimsumbua sana Declan Rice. So baada ya hapo akapata injury na nini, ndo amepona juzi Novemba, amerejea kikosini. Kikweli ukiangalia alikuwa bora sana kwenye eneo la kiungo, alifanikiwa kuzuia kwa kiasi kikubwa, energy yake kwenye kushambulia pia na kuzuia kwa kiasi kikubwa iliwabeba sana Manchester United, kwa sababu ukiangalia game ambazo Man U ana struggle sana ni unapokuta maybe ameanza na viungo ambao tuseme ubora wao umeanza kupungua, lakini pia umri wao umekuwa ni changamoto pale ambapo wanakutana na viungo ambao ni vijana wanawapatia tabu sana, Casemiro pamoja na Eriksen.
Eriksen.
So mi nahisi ni wakati sahihi wa Ten Hag kuamini hawa vijana, kuna kina Van de Beek, kina Hannibal, kina McTominay, kina huyu Mainoo, wanaweza kufanya kitu kizuri sana kwa sababu walifanikiwa yani in short walizuia vizuri sana kwenye dakika zote, lakini pia tumeona ubora wa Andre Onana ameanza kurejea kwenye, yes,
Ndio. Andre Onana. Jana ametoa clean sheet ya ni clean sheet ya ana clean sheet kuanzia amekuja Manchester United.
anazo lakini sio nyingi sana, lakini yes, yeah, jana tumeshuhudia kuna baadhi ya save amefanya.
Anazo lakini sio nyingi. Lakini ni clean sheet nzito pia, goli 3-0.
Yeah, so
Anaanza kuwa na kujiamini na vitu vingine kama hivyo.
yes, yeah,
Tugeukie kwa Alejandro Garnacho.
yeah,
Anasema ni mchezaji ambaye role model wake ni Cristiano Ronaldo.
ni Cristiano Ronaldo CR7,
Jana tumeona Garnacho anafunga goli zuri na mpaka sasa hivi linatafsiriwa kuwa ni goli bora la msimu.
yeah, goli bora msimu.
Amepiga bicycle kick moja ambayo ilikuwa ni ya kitofauti sana.
Yes.
Na labda tuanze kuzungumzia performance yake ya jana kwa ujumla. Anafunga goli dakika ya 3 mapema kabisa.
Yes.
Bado game haijachechemaa. Lakini pia tutazungumzia kwenye swala la tunaona kila wakati Erik ten Hag akimwamini Garnacho either na kumchezesha huwa anatoa positive impact katika timu ya Manchester United.
Yeah, Garnacho alikuwa na mchezo mzuri sana na amefunga goli ambalo mpaka sasa hivi mashabiki wa Manchester United wanakuambia ndo maybe ndo goli bora season hii, wakikumbushia kile kipindi ambacho Wayne Rooney aliwafunga Manchester City goli la aina ile ile.
La msimu mpaka sasa.
So alikuwa na mchezo mzuri, amepewa nafasi, amefanya vizuri. Alimsumbua sana Ashley Young kule, tumeona kuna foul kadhaa alikuwa anachezewa.
Okay.
Alikuwa na performance nzuri Garnacho. Yeah.
Ukipita kwa wachambuzi tofauti tofauti, kama unamfuatilia Fabrizio Romano, anakuambia sio tu goli la msimu bali ni goli bora la mwaka.
Yes.
Kwa hiyo wanamfanya wengine wanasema tumtegemee sasa kuonekana kwenye Ballon d'Or. Yaani ndo Manchester United mashabiki wanavyokuwa na wanakera Manchester United.
Wanakelele sana mashabiki wa Manchester United, kitu kidogo tu anakuwa na
Lakini pia tumeona Everton it's like kama walikuwa wanacheza kama hawako vizuri kisaikolojia, kwa sababu unakumbuka kuna issue imewakuta kipindi cha nyuma, wamenyang'anywa pointi kutokana na masuala ya financial.
yes. Yes. Yeah. Yes. Financial fair play.
I think ningependa kufahamu kwamba labda situation hiyo wanaopitia Everton yawezekana pia imewafanya wamepoteza game ya Manchester United.
Yeah, inaweza kuaffect kisaikolojia kwa sababu unapopokonywa takriban point 10 inakushusha kwenye msimamo. Na kama ukiangalia Everton nahisi kabla ya game ya jana alikuwa nafasi ya 19
Yeah. Yeah.
baada ya kupokonywa point 10. So ni kitu ambacho lazima kinaleta depression kwenye team.
10.
Wachezaji maybe wanaweza kuwa hawako vizuri pia psychologically. Yeah, lakini pia ubora wa Manchester United jana waliweza kuwa bora, walikuwa na performance nzuri sana, walizuia vizuri, wakapata matokeo. So well deserved, wameshinda. Tusubiri tarehe 2 dhidi ya Chelsea weekend ijayo. Hapo sasa ndo kuna
Kuna kimbembe. Mpira litapigwa haswa.
Chelsea kapoteza dhidi ya Spurs, anaingia akiwa down.
Ya Spurs.
United ana confidence, ameshinda goli 3.
Ameshinda goli 3.
So na currently kwenye misimu minne hivi karibuni Chelsea hajamfunga Manchester United.
Hajamfunga Manchester United.
So itakuwa ni game nzuri sana, tusubirie tuone.
Mtazamaji wa IATV, hii ni Weekend Spotlight. Niko na mwenzangu Josephat. Tukiwa tunachambua game ambazo zimechezwa kwa weekend hii Jumamosi na Jumapili, na kama tulivyokuambia kwamba mambo yalikuwa magumu na yalikuwa mazito kutokana na timu mbalimbali kuweza kupambana kuhakikisha wanapata matokeo, na kama tulivyoiona msimamo wa ligi kuu ya England, timu zinapishana pointi mbili mbili, pointi moja moja, na bado hajajulikana ni nani hasa ambaye anaweza kuibuka kuwa hero katika mwisho wa ligi kuu ya Uingereza. Hii ni IATV, jina langu ni Ombeni Kifum, nilikuwa na Josephat, lakini pia tulikuwa na Sofia Mwilaa katika zile stori zote za ndani na game zote zilizochezwa. Asante, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Asante mpaka wakati mwingine.